Sana, kichwa chote kimepondwa pondwa na lungu na uelewi nani amefanya hivyo, lakini dunia nzima inakunyoshea kidole wewe kuwa kwamba wewe ndio muuaji na hauna ushahidi wowote. Hayo ndio maisha ya bwana David Boroff. Sasa hilo tukio lilikuwa la miaka 5 nyuma, na sasa David yupo gerezani anatumikia kifungo chake cha maisha. David ameshazoea maisha ya upweke, lakini siku hii moja tu, huyu ni mwandishi wa habari, lakini siku hiyo amefika kumuonesha David picha ambayo alitumiwa na rafiki yake, na anamwambia kwamba David, angalia vizuri hiyo picha, unaona nini? So kwa nyuma tunaona kabisa picha kijana ama mtoto mdogo sana. Hiyo inamchanganya kabisa David, anashangaa inakuwaje mtoto ambaye anasadikika kwamba amemuua ama ameuawa leo anamuona tena, kwa sababu imeshapita miaka 5 na sasa ni anaweza akawa kwa umri wake amefikia umri wa huo mtoto huyo anayefanana, kwa sababu ameshakuwa tayari. Sasa hii kitu inamchanganya sana David, inamvuruga kichwa sana. Kama mtoto huyo yuko hai, ni nani aliyezikwa kwenye lile kaburi miaka 5 iliyopita na ni nani aliyepanga mchezo huu mzima? Sasa hapo hapo David anaomba kuonana na mkuu wa gereza bwana Mr. Warden Philip. Kwa nini anaomba kuonana na huyu Mr. Warden Philip? Sasa Mr. Warden Philip huyu ni rafiki na babake mzazi wa David na aliletwa kwenye kituo hiki kwa sababu aliamini anaweza kumtunza kutokana na dhoruba kubwa ya matatizo ya watu au ya watu wenye hasira kali au magereza. Sasa Philip anamwambia David kwamba Matthew ameshakufa, hebu jaribu kumove on, endelea kutumikia kifungo chako, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukiwa humo ndani. Lakini David anajua kabisa kuna kitu hakiko sawa. Sasa basi hapo hapo. Sasa mpango wa David mpaka sasa ameshapata imani kubwa kwamba mtoto wake huenda yuko hai, ile tamaa aliyekata miaka yote 5 iliyopita nyuma na sasa imerudi tena. Lakini mpango wa kutoroka na ufanyaje? Sasa hapa tunatambulishwa askari magereza ambaye anaitwa Wilson. Huyu jamaa kumbe ana mtandao wa watu wakubwa kutoka nje ambao unampa maelekezo bwana amalize kazi hapo hapo gerezani. Ni kazi gani hiyo? Kazi pekee ni kummaliza kabisa bwana David. Anajipa anaweza kujikomoa na kujikomboa kwa muuaji huo, na kesi inakuwa imepotea ghafla hapo. Inabidi tena Mr. Jason au askari magereza huyu atafute njia nyingine pia ya kuendelea kumwangamiza mtu. Sasa Wilson anafanya attempt nyingine usiku wa manane, anamfuata David kwenye gereza lake pekee au kwenye selo yake ambayo imefungwa peke yake na kumtoa usiku wa manane bila isa. Kwa David anaamini kwamba huu ni mchezo unaendelea kupangwa zaidi na zaidi na zaidi. Ndipo hapo bwana inahitajika David aende kwenye moja ya vyumba kwa ajili ya kufungwa huko. Sasa huko ndo mpango ambako Mr. Wilson alipanga ammalize kabisa kwa siri, na yeye pia ndio ilibidi ampeleke huko, lakini ghafla wode haina shida, ngoja kwanza mimi ninampeleka mwenyewe. Sasa Mr. Phillips ambaye ndio mkuu wa magereza moja kwa moja akaamini kwamba basi kuna mchezo unachezeka, kama kweli Matthew ni mzima. Sasa kitu ambacho inabidi ugundue bwana, huyu bwana alimteka mtoto wa Warden, pia akamteka na Warden ili kutoroka. Sasa hapo ndipo mzigo mzima unakoanza bwana. Wakati wa mpango umeshapangwa vizuri, umesuka vizuri kabisa. Sasa wanakutana na Winston. Winston anauliza bwana, mbona tutakuwa kwa kutumia gari hiyo? Ndipo hapo police chase inapoanzia bwana, huku na huku, vuta ni kuvute, polisi wamejaa mji mzima, taarifa zina trendi. Oya, yule muuaji wa mtoto wake miaka 5 iliyopita bwana ametoroka gerezani. Mke wake anapata taarifa, Lecho anapata taarifa, dunia inapata taarifa. Itakuwaje? Mbaya zaidi, mbele wakifika kabisa wanakutana na polisi, wametanda njia, wamefunga njia, wameweka miba, wameweka silaha. Oya, David anafanya nini sasa hapo? Mbele polisi, nyuma polisi, juu helikopta inayofuatilia. What a turnover!